Karibu matokeo yake kafanya matikiti mandizi yamelojeka, ushaona? Yamelojeka, anapata aibu na atapata tabu, atapata tabu, atapata tabu raundi hii kwa mziki huu nakwambia. Ya, naongea na confidence na jamini, kesho kutwa rudi hapa. Leo si Jumatano. Jumaa ngapi? Ijumaa rudi hapa tuangalie chati imeshika namba ngapi.
Nakwambia matikiti.
Matikiti mandizi yamelojeka, maparachichi yameloshewa na mvua, uvundo tupu.
Yeah, sasa hivi ukipita kwenye platform zote niseme ambazo zinafanya masuala ya entertainment Tanzania, utakutana na ngoma ambazo zinasumbua kweli kweli. Ukija kwa upande wa usafiri utakuta President Diamond Platnumz akiwa na ngoma yake ambaye kwa sasa hivi inasumbua, ambao ndani yake yupo Mr Blue Baisa. Sasa hivi watu wanamfahamu kama Nyani Mzee, lakini pia bila kumsahau Jay Melody, lakini pia Konde Boy Harmonize ameachia ngoma ambayo ndani yake kuna wasanii wawili wakubwa, mmoja ni Mmarekani kabisa na mwingine ni Mkenya. Bwana mzee baba, vipi?
Da, I'm good kama kawa.
Nadhani tunauona moto sasa hivi ambao unaendelea.
Ya, huo moto upo da, mo fire. Unajua moto ni zaidi ya moto, umekuwa da fire kabisa, haiwezekani, haiwezekani. Alafu hichi ndo ambacho niliwaambia mwisho juzi amo, nimemwambia baba, achia ngoma, achia ngoma, mji umepoa huu, mji umepoa. Wameachia matikiti yao, maparachichi yao, achia mvua ya 800,000, tulojeshe matikiti yote. Tulojeshe matikiti yote ndani ya siku mbili yaoze, afu sisi tukaetendi namba 1 pale. Sasa hivi ngoma imeachiwa ina masaa 17 toka imeachiwa jana saa 6 mpaka sasa hivi masaa 17 18 sikosei, lakini shaka namba 6 pale kwenye YouTube chat. Ushaona? Kwa hiyo kiasi kikubwa hii ni ngoma ni kali, na ishaambia umoto hawawezi, wakae mbali. Raundi hii watapata tabu sana, watapata sabu, maana hakuna kama yeye Harmonize, hakuna kama yeye. Ukitaja kiwanda cha Bongo Flava unamzungumzia Harmonize. Ukitaja Harmonize unazungumzia kiwanda cha Bongo Flava. Kwa hiyo raundi hii wakae kwa kutulia. Usafini, Simba, Chui na nyinyi kenge katika msafara mkae kwa kutulia, kwa sababu anapokanyaga tembo hamna mtu anaweza kumudu mkanyago wake. Wewe ukijifanya unaweza kumudu, anakanyaga mbavu hii ya kulia, anagusanisha na ya kushoto. Hata kama una bima unaenda kufia Moi. Sasa kwa nini upate tabu ya kufia Moi? Kwa sababu bima yako haifai kitu juu. Haifai kitu. Na raundi hii ndani ya siku mbili hakuna anaotushika. Mzee Simba tunamshusha, sijui ataenda kukaa wapi huko, chati tunashikilia sisi.
Wanakuambia kwamba Harmonize sasa hivi kama ana mchecheto hivi. Tarehe ambayo ilikuwa iachiwe ngoma yake mpya akaisogeza mbele. Ngoma ilikuwa iachiwe tarehe 26. Baada ya kuona Diamond kaachia ngoma ile ambayo sasa hivi inasumbua kweli kweli, akaona hapa nitapotezwa. Kama mchecheto ukamuingia hivi, akagairisha tarehe.
Nikwambie kitu, huo sio mchacheto, kwa sababu alichoangalia yeye target ya biashara. Ushaona? Na katika mbinu hizo ni moja ya mbinu. Kamwachia takriban siku 5. Atendi namba 1 YouTube, afu sisi tunaishusha ndani ya siku 2. Mimi hapa naongea ndani ya siku hizi 2 days.
Sasa ndugu yangu, mpaka sasa hivi namba 6, kweli utaweza kumshusha?
Kwa sababu masaa 15 namba 6 kapita hatua ngapi? Kwa hiyo hizo siku 2 zilizobaki na nyingi, kesho utaangalia chat afu utanifuata. Nilikupa siku 2, masaa 24 kaangalie tena. Masaa 24 tupo 2 namba 1 yake. Masaa 24 akitugeuka nyuma tupo. Paka siku 2 zikigeuka sisi tushakaa namba 1, kwa sababu nyimbo yenyewe mapozi mbovu na uhakika mbovu kabisa.
Acha masiara.
Mbovu, ngoja sikiliza ngoma mbovu kabisa.
Ile nyimbo, ile verse ya Jay Melody, ya Diamond Platnumz, ya Mr Blue, hakuna hata moja ambayo umeielewa.
Mbovu, nikikwambia mbovu, at least Jay Melody kajitahidi kwa sababu kidogo anaenda na generation ya kizazi hicho, umeona? Lakini na wengine kwisha, hadi Simba mzee kajaribu kurudi enzi zake kwisha kabisa. Kwa sababu alichokifanya yeye katoka katika usimba wake, anataka kurudi nyuma miaka hiyo ya alopita Mr Blue, matokeo yake karibu kashinda hata kupita njia ya Mr Blue. Ushaona? Karibu matokeo yake kafanya matikiti mandizi yamelojeka. Ushaona? Yamelojeka, anapata aibu na atapata tabu, atapata tabu, atapata tabu raundi hii kwa mziki huu nakwambia. Ya.
Naongea na confidence na jiamini, kesho kutwa rudi hapa. Leo si Jumatano. Jumaa ngapi? Ijumaa rudi hapa tuangalie chati imeshika namba ngapi.
Wanakuambia matikiti.
Matikiti, mandizi yamelojeka, maparachichi yameloshewa na mvua, uvundo tupu. Watu wanashika pua sasa hivi. Matikiti yakilojeka na maparachichi utakaa na mandizi.
Wanakuambia Diamond kama kafunika kweli ngoma, kawafunika wenzake alioimba nao.
Kafunika nini? Kafunika nini? Kafunika nini alichofanya?
Kaimba vizuri kuliko wote.
Ukitaka kusikiliza nyimbo, chukua hata nani kusampo, kwa sababu kusampo inaruhusiwa. Hata bwana Konde Boy Tembo alisha sample unaniumiza Mr Blue, lakini hakufanya kwenye kiwango hichi, alifanya katika kiwango cha juu hadi Mr Blue mwenyewe shahidi, na alifurahia usampo wa ngoma ile. Lakini hii wamefunika funika, kwa nini tufiche? Kwa nini tufiche? Trendi namba 1 ya YouTube skazi viewers wamenunuliwa. Viewers skazi wamenunuliwa kwa kupandisha. Lakini siamini kama shabiki, mimi binafsi siwezi nikaenda YouTube nikasubscribe ile ngoma nisikilize. Siwezi kufanya hivyo.
Sio kama unaifungia geto unaisikiliza.
Babu, siwezi kufanya hivyo. Na nilisikiliza tu, nilitumiwa ili nijiconfirm kile choimbwa mule, lakini ndo matikiti kabisa, maparachichi yamelojeka, kwisha habari.
Wanakuambia Konde Boy sasa hivi kama kapotea.
Konde Boy kapotea. Hakuna kama yeye Konde Boy, hakuna kama yeye, na hamna anaomweza katika industry hii. Watakaa wakae kwa kutulia kabisa, watakaa watasanda sana tu raundi hii. Hakuna kama yeye. Harmonize haiwezekani, nawaambia kabisa Harmonize haiwezekani. Bobu Shibuda mwenyewe mulo umeona alichokifanya, kanyoosha. Akaja Medi kanyoosha kabisa. Verse mimi nilikuwa nasikiliza back to back. Namsikiliza Harmonize, namsikiliza Marekani, namsikiliza Medi.
Wanakuambia pamoja ya kwamba akafanya ngoma na Wamarekani, wasanii ambao tunasema bana hapa wakubwa wale kutoka Marekani, lakini wapi ngoma imebuma.
Wanaichulia lakini dua lao limeisha. Ngoma haiwezi kubuma, ngoma inatembea. Alafu kitu kingine, tumeingia katika history, katika wasanii wenye umri mdogo waliofanya ngoma na wasanii wa Marekani, tushaingia. Kwa hiyo hata ngoma isipoenda, si kuingia tu katika history kitu kikubwa. Ukitaja wasanii waliofanya ngoma wa Bongo na Marekani, utamtaja Harmonize sasa hivi. Collaboration alofanya na Marekani utamtaja, hauwezi kukosa kwenye listi. Ukiwataja hata watano, Harmonize atakuwepo ndani. Kwa hiyo hii ni hatua nyingine.
Wanakuambia amefanya ngoma na wasanii wa Marekani ambao hata hawajulikani sana huko. Wale wasanii ambao kwa kule ni underground.
Media hamna mtu asiojua uwezo wake. Kuanzia Afrika yote, kuanzia Tanzania, Marekani, hakuna asiojua uwezo wake. Alikadhalika Bobu Shibuda, hakuna mtu asiojua uwezo wake. Kafanya na 69, 69 hajulikani duniani. Na 69 ukimtaja Marekani wa moto.
Iko wapi ngoma 69?
Tafuta YouTube Bobu Shibuda featuring 69.
Nizani Harmonize.
So amo nimekwambia aliofanya nao mule aliowashirikisha. Wamefanya kazi hadi na 69. 69 hajulikani Marekani, dunia mzima. Kwa hiyo mtu ukimwona anashirikiana na 69 huyo kashaenda dunia. Kwa hiyo amo kajiweka katika ile list, watu waliofanya nao wameenda. Medi uwezo wake mimi sina shaka nao. Toka mdogo Medi mimi ananyoshea, toka yupo Kenya mpaka kaenda huko mimi ananyoshea.
Wanakuambia mbabe ni Diamond peke yake ambaye alimvuta Ne-Yo akafanya naye, lakini pia alivuta Rick Ross akafanya nao. Wanakuambia hao ndio, huyo ndo alifanya na wasanii wale ambao wana heshima kubwa duniani. Lakini Harmonize hamna kitu.
Wameenda, ngoma zote zimebuma. Sasa si ndo tunaenda huko.
Barioni African Beauty, so ulikuwa unaisikiliza ile.
Wameenda, ngoma imeenda, imesikilizwa lakini imeenda. Chati yoyote haijashika, lakini si huko ndo tunaenda. Huko si wenyewe tunaenda. Huko nakwambia ndo tunaenda. Sasa hivi utamwona Rick Ross mwenye kaja, mwenye anaomba kolabo, utamwona Ne-Yo, utamwona nani? Hadi Chris Brown suni tu. Mwamba mwenyewe Chris Brown suni tu.
Kwa hiyo nakwambia Konde Gang ile, Konde Gang label kama imekufa sasa hivi. Ibra Kiki yuko wapi? Hivi Konde Gang imekufa ndugu yangu.
Haijafa Konde Gang. Kudhihirisha haya mtaona siku ya Valentine Day kama Konde Gang imekufa au imefufuka. Mtaona kwa sababu tunawachachafya. Kwa hiyo tukiwachachafya wanatuombea kila mabaya, oh imekufa, sijui haisikiki, haina hela, wanatapatapa, lakini sisi tunanyoosha na misimamo yetu. Kwa sababu ukizungumzia Bongo Flava, wasanii wenye misimamo yetu, wasanii wenye misimamo hakuna kama Harmonize.
Hakuna kama Harmonize mwenye misimamo yake katika kiwanda cha Bongo Flava. Hakuna kama Harmonize mwenye misimamo. Ndio maana dogo paka leo unamwona anapeperusha bendera, anafanya mambo makubwa. Ndio maana anasema oh, hakuna hela, oh, kaishiwa, sijui nini. Sisi tunasonga mbele, no kurudi nyuma, mbele daima kama watu wa Jangwani.
Atakamiliki private jet.
Ya, suni.
Msanii wa kwanza kumiliki private jet Tanzania.
Suni tu yule si alisema
Wanakuambia kwa hela gani na kwa show gani ambazo anafanya.
kwa hela hizi hizi milioni 200 za jembe tujembe,
Wanakuambia kama Diamond kashindwa, Harmonize ataweza kwa hela gani?
kwa hela hizi hizi ambazo tunazipambania. Yule si alitapeliwa, sisi ndo tunaivuta afu tunatumia.
Eti nafasi ya Harmonize kaichukua Jay Melody sasa hivi.
Labda useme nafasi ya Simba ndo kaichukua Jay Melody, kwa sababu mule Simba kafunikwa. Labda ukisema nafasi ya Simba na Chui na Kenge kachukua Jay Melody ndo nitakuelewa, lakini sio amo. Moto mwingine ule, moto mwingine ule, fire, hakuna kama yeye.
Eh bwana, ndugu yangu shukrani.
Thank you sana, karibu sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Kolisi wa Konde Gang aka Kolisi Mnyama.
Eh bwana, shukrani kaka.
Asante sana, shukrani.